Si kama watu wa mataifa. Watu wa mataifa hupitia shida na mahangaiko wakiwa wao peke yao, lakini sisi hupitia dhiki na shida na tabu tukiwa pamoja na Yesu. Unaona hiyo tofauti? Sifu Yesu Kristo. Kwa hivyo ukiwa pamoja na Yesu, Yesu atakuwa pamoja nawe katika ile hali yote, na hakuna kitu chochote ambacho kitakutatiza katika mambo yako ya imani. Amina. Kwa hivyo ukitaka wewe uwe kama vile Shadrach na Meshach na Abednego, basi itakubidi upitie mahali. Ili wewe uwe kama vile mama wa Makabayo, itakubidi upitie sehemu. Tumsifu Yesu Kristo. Na uwe tayari kupitia katika hizo sehemu. Ili uwe kama vile mzee Eleazari, itakubidi wewe upitie mahali. Tumsifu Yesu. Basi tunamshukuru Yesu kwa yale ambayo anazidi kutufanyia sisi. Unajua watu wanajisahau kama vile wana wa Israeli. Maana wana wa Israeli walipokuwa Misri waliona maajabu mengi sana ambayo Muumba wa mbingu na nchi aliwatendea, ambayo hayo yalitosha kwa hayo maajabu na hizo ishara ziwafanye wao waamini pale jangwani kwamba Yesu anaweza. Sifu Yesu Kristo.
Tumsifu Yesu Kristo.
Hawakustahili waendelee kunung'unika kwa sababu wamekosa chakula,
Haleluya. Hakuna shortcut, hakuna mtu ako katikati anasema mimi siendi kwa na huwa sitendi mabaya, mimi niko siendi hapa, niko hapa niko hapa katikati.
kulingana na zile ishara ambazo Yesu aliwatendea kule na ishara nyingine ambayo aliwatendea katika bahari ya Shamu. Hizo zilitosha za wao wamwamini muumba wao kwamba Yesu anaweza, hata kama sahii sina, hata kama sahii nateseka, lakini bado najua Yesu anaweza. Sifu Yesu Kristo. Unajua watu wanapokuwa katika matatizo huwa wanadhani labda Yesu amepungukiwa, Yesu hawezi. Hapana, bado Yesu anaweza. Yesu afanye sahihi au Yesu akose kufanya sahihi, bado yeye anaweza. Yesu afanye mwaka ujao, asifanye sahihi, bado yeye anaweza. Afanye 10 years to come, bado yeye anaweza. Ashindwe na kitu chochote. Tumsifu Yesu. Kwa hivyo ulistahili wewe kuendelea kumwamini muumba wako, na chochote kile kisikutishe viwango vya imani yako kuyeyuka na kumwacha muumba wako. Tumsifu Yesu. Uoga ni kitu chengine kibaya sana, na shetani anatumia uoga kama silaha kwa kuwaangamiza watoto wa Yesu. Uoga ni kitu chengine kibaya sana. Yaani ukiwa na uoga wewe katika maisha yako ya wokovu, hautaweza kufanikiwa mahali. Tumsifu Yesu Kristo. Uoga, maana mtu ambaye ni muoga hata kama hajafanyiwa chochote, amefanya kusikia tu, bado yeye atafadhaika na kukata tamaa, atapoteza tumaini, na hata hajatishiwa, ni kusikia amesikia kwamba kutakuwa hivi, kutakuwa hivi, kutakuwa hivi, huku anakufa peke yake. Sifu Yesu Kristo. Lakini haikustahili kuwa namna hiyo. Wewe kama mtoto wa mfalme hukustahili kuogopa chochote, maana vyote vimewekwa katika uwezo wako. Tumsifu Yesu Kristo. Vyote vimewekwa chini yako, hukustahili kuogopa kitu chochote. Tumsifu Yesu. Woga ni kitu chengine kibaya sana. Hebu fungua kitabu kile cha Isaya. Isaya sura ya 51. Tuanzie mstari wa 7. Anzia mstari wa 6. Sorry, anzia 6.
Kitabu cha Isaya 51 kuanzia mstari wa 6.
Yes.
Kinasema, inueni macho yenu mbinguni, mkaitazame nchi chini,
Mkaitazame nchi chini,
maana mbingu zitatoweka kama moshi,
maana mbingu zitatoweka kama moshi,
na nchi itachakaa kama vazi,
na nchi itachakaa kama vazi,
nao wakao ndani yake watakufa kadhalika,
nao wakao ndani yake watakufa kadhalika.
Bali wokovu wangu utakuwa milele,
bali wokovu wangu utakuwa milele,
na ukombozi wangu hautakoma kamwe.
Ukombozi wangu hautakoma kamwe.
Isikilizeni, Ninyi mjuao haki, watu ambao rohoni mwenu mna sheria yangu.
Nisikilizeni ninyi mjuao haki, watu ambao rohoni mwenu mna sheria yangu. Ehe.
Msiogope masuto ya watu,
Msiogope matukano ya watu,
wala msifadhaike kwa sababu ya dhihaka zao.
Wala msifadhaike kwa sababu ya dhihaka zao.
Maana nondo atawala kama vazi,
Maana nondo itawala kama vazi,
na funza atawala kama sufu.
Na funza atawala kama sufu.
Bali haki yangu itakuwa ya milele,
Bali haki yangu itakuwa ya milele,
na wokovu wangu hata vizazi vyote.
Na wokovu wangu hata vizazi vyote. Basi tosha pale pale pale, tosha tosha. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu. Ni neno ambalo Yesu ametupatia mchana wa leo, lakini anatanguliza kwa ule mstari wa 6, anasema inueni macho yenu mbinguni mkaitazame nchi chini, maana mbingu zitatoweka kama moshi na nchi itachakaa kama vazi, nao wakaao ndani yake watakufa kadhalika. Bali wokovu wangu utakuwa wa milele na haki yangu haitaanguka. Tumsifu Yesu Kristo. Huyo ni Yesu ambaye alikuwa anazungumza kutumia kinywa cha nabii Isaya, akiwaambia wanadamu kwamba inueni macho yenu juu mbinguni na muitazame nchi chini. Tumsifu Yesu Kristo. Anasema kwa maana mbingu zitatoweka, hizo mbingu zitatoweka kama moshi na nchi itachakaa kama vazi. Sifu Yesu Kristo. Haya yote ambayo nayaona ndio anayoyazungumzia Yesu. Anasema mbingu itatoweka kama moshi. Kwa hivyo haitakuwepo hii, ipo tu kwa sasa na unaiona kwa sasa, lakini ipo siku haitakuwepo duniani. Na anasema hii nchi itachakaa siku moja kama vazi. Anaposema kwamba itachakaa ni kumaanisha haitakuwepo. Kama mbingu haitakuwepo, hii ndio itakuwepo. Sifu Yesu Kristo. Kiangalia andiko katika kitabu cha Ufunuo Yohana, anasema kwamba ataukunja huu ulimwengu kama vile ukurasa, kama vile karatasi inavyokunjwa. Ataukunja kunja hivyo siku moja. Tumsifu Yesu. Kwa hivyo anazungumzia ulimwengu kwamba vile unavyouona huu ulimwengu vile upo, na siku moja hautakuwepo hapa duniani, ulimwengu hautaonekana pamoja na wote walioko ndani yake. Tumsifu Yesu Kristo. Anasema nini hapo mbele? Anasema wakao ndani yake watakufa kadhalika, na wote walioko hapa ndani yake katika ulimwengu huu, anasema na wote watakufa kadhalika. Lakini hapo mbele anasema lakini haki yangu na wokovu wangu utakaa milele. Tumsifu Yesu Kristo. Anasema wokovu wake Yesu utakuwa wa milele pamoja na haki yake itasimama milele. Anapozungumzia wokovu anajaribu kuonyesha picha ya kwamba kuna wale ambao atawaokoa. Maana wokovu unakuja kwa neno okoa. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo ni kumaanisha kuna wale watakaookolewa. Hata hivyo, pamoja na kwamba wakao katika dunia watakufa, kuna wale watakaookolewa. Lakini hawa ambao wataangamia, hawa ambao wataangamia, ni kwa nini waangamie? Kwa sababu kuna wokovu unatajwa pale mbele na kuna maangamizi pia yanatajwa mahali fulani. Kwa nini hawa waangamie na kwa nini hawa wengine waupate wokovu? Tumsifu Yesu Kristo.
Hilo nalo ni swali. Lakini pale mbele anasemaje? Nisikilizeni ninyi mjuao haki. Sikilizeni ninyi mjuao haki, watu ambao rohoni mwenu mna sheria yangu. Nyinyi watu ambao mnazijua sheria zangu na ndani yenu mna haki yangu, nisikilizeni vizuri sana, tena mtege masikio. Sifu Yesu Kristo. Yaani ukisikia hivyo ni kumaanisha hata kama ulikuwa kuna kitu unafanya, nawacha kwanza ili usikilize anasema nini Yesu. Tumsifu Yesu Kristo. Anasema nisikilizeni ninyi mjuao haki, watu ambao rohoni mwenu mna sheria yangu. Ninyi watu msiogope matukano ya watu, wala msifadhaike kwa sababu ya dhihaka zao. Tumsifu Yesu Kristo. Hilo ndilo ambalo Yesu anakuambia utege nalo sikio. Anasema nisikilizeni sana ninyi watu wangu ambao ndani yenu mna sheria zangu, ambao ninyi mmeshika haki yangu. Ninyi watu nisikilizeni vizuri sana. Tumsifu Yesu Kristo. Anasemaje pale mbele? Anasema sasa kwa kuwa mmenisikiliza, sasa ngoja niwaambie, msiogope wala msifadhaike kwa dhihaka zao. Tumsifu Yesu Kristo. Dhihaka lazima zitakuja, vitisho lazima vitakuwa. Maana ukisikia anasema usiogope, ni kumaanisha kuna vitisho viko. Tumsifu Yesu Kristo. Vitisho vipo, lakini pamoja na hivyo vitisho anasemaje Yesu? Anasema usiogope wala usije ukafadhaika kwa sababu ya hivyo vitisho unavyovisikia. Ni kweli vitisho viko, ni kweli na dhihaka nazo zipo, lakini Yesu anasema na wewe uliyemwamini, kama hujamwamini wewe unastahili kuogopa sana. Kama hujashika sheria za Yesu bado, kama bado haujaokoka, hujamwamini Yesu, wastahili kuogopa sana unapoona vitisho. Wastahili utetemeke na uogope kweli kweli. Lakini kama umemwamini Yesu, kama umeokoka, anasema usiogope, wala pamoja na hizo dhihaka zao zisije zikakufadhaisha wewe. Tumsifu Yesu Kristo. Anasema maana nondo itawala kama vazi na funza tawala kama sufu, bali haki yangu itakuwa ya milele. Tumsifu Yesu Kristo. Yesu anatuahidi kwamba atatuhifadhi na anatuahidi kwamba atatulinda pamoja na vitisho vyote ambavyo unaviona na vyote ambavyo vitakuja na vyote ambavyo utavisikia wewe mwanadamu ambaye ulimwamini Yesu. Hivyo lazima vije na havina budi kuwepo. Maana nimetangulia kusema pale nyuma kwamba uwepo wa shetani duniani kwa wenye haki ni faida. Tumsifu Yesu Kristo. Maana kwa sababu ya shetani sisi nasi ndipo tunahesabiwa kuwa washindi. Maana tunayepambana naye hapa duniani ni huyo shetani. Kwa hivyo tumemhitaji shetani hapa duniani pia. Maana kwa sababu ya yeye ndipo tutaipata taji ya uzima. Sifu Yesu Kristo. Kwa hivyo unaposikia vitisho vitisho anavyokuja navyo, wewe unastahili kufadhaika na kuogopa. Maana yuko yule naye ambaye ni mtetezi wako. Yuko yule anayetupigania. Tumsifu Yesu Kristo. Wateule wanapopitia hali ngumu huwa wanafika mahali wanafadhaika. Wanafika mahali wanaogopa mpaka mtu anarudi nyuma. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini haistahili kuwa namna hiyo, haikustahili kuwa hivi. Hebu mmoja afungue kitabu cha Marko. Fungua kitabu cha Marko alafu tutarudi hapo. Marko chapter 4. Fungua Marko chapter 4. Msomaji anzia mstari wa 35 pale soma mpaka mstari wa 41.
Marko 4 mstari wa 35. Siku hiyo palikuwa jioni, Yesu akawaambia, na tuvuke ng'ambo.
Na Yesu akawaambia, Na tuvuke mpaka ng'ambo.
Wakauacha mkutano,
Wakawacha mkutano,
Wakamchukua vilevile aliyekuwa katika mashua.
Wakamchukua vile vile alivyokuwa katika mashua.
Na mashua zingine zilikuwako pamoja naye. Ikatokea dhoruba kuu ya upepo.
Ikatoka dhoruba kuu ya upepo.
Mawimbi yakaipiga mashua hata ikaanza kujaa maji. Naye mwenyewe alikuwepo katika
Shetri.
shetri, amelala juu ya mto. Wakamwamsha, wakamwambia, Mwalimu, sisi tuko kwako, si kitu kwako kuwa tunaangamia.
Si kitu kwako. Yes.
Akaamka, akaukemea upepo, akaiambia bahari, nyamaza, nyamaza, tulie. Upepo ukakoma, kukawa shwari kuu. Akawaambia, mbona mmekuwa waoga? Hamna imani bado? Wakaingiwa na hofu kuu, wakaambiana, ni nani huyu basi hata upepo na bahari humtii?
Maisha haya, tumsifu Yesu Kristo. Okay. Hilo andiko nadhani umelisikia, linasema siku ile kulipokuwa jioni, akawaambia na tuvuke mpaka ng'ambo. Wakauacha mkutano, wakamchukua vile vile alivyo katika chombo, na vyombo vingine vilikuwako pamoja naye. Ikatokea dhoruba kuu ya upepo, mawimbi yakakipiga chombo hata kikaanza kujaa maji. Naye mwenyewe alikuwa katika sheti, amelala juu ya mto. Wakamwamsha wakamwambia, Mwalimu, si kitu kwako tunaangamia? Msifu Yesu Kristo. Huyo ni Yesu siku moja katika safari yake katika kile chombo cha mashua. Lakini pale baharini andiko linasema kulikuwa na msukosuko mkali sana. Mawimbi yalivuma yakapiga kile chombo kiasi cha maji kuingia ndani ya kile chombo. Msifu Yesu Kristo. Mpaka wale wanafunzi wakaogopa, wakajua leo hakika hapa tunakufa, leo ni mwisho. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini andiko linasema naye Yesu alikuwa amelala chini sana katika sehemu inayoitwa Sheti, alikuwa amelala pale. Baadaye wanafunzi walipoona mambo yamezidi unga, wakamfuata Yesu wakamwambia, Mwalimu, hivi huoni kama yani sisi tunaangamia? Maana walimshangaa Yesu, inakuwaje sisi tunafadhaika hapa na tunakufa, lakini wewe hata unalala? Yaani haya mawimbi yote, hii misukosuko yote, lakini wewe uko katika amani, viwango vya kulala. Huoni hii shida mwalimu? Huoni kwamba tunakufa? Msifu Yesu Kristo. Lakini katika hilo Yesu kuna vile alikuwa anataka kuwafundisha watu. Tumsifu Yesu. Maana hiki chombo ni imani ambayo tuko ndani sisi, ni imani. Na chombo kiko baharini. Baharini yani ni duniani, kiko duniani. Msifu Yesu. Na duniani kuna mawimbi mengi. Mawimbi haya ni misukosuko ya imani, kama vile ulivyosikia njozi ya kwamba hawa watu wametusumbua siku nyingi sana, tunang'ang'ana waache imani lakini hawataki. Tutafanya kitu kimoja. Msifu Yesu Kristo. Wacha tukakusanye mawe tuje tuwamwagie. Msifu Yesu. Hayo yote ni mawimbi ndio yanayozungumziwa, na ni misukosuko ambayo inaweza ikakutokea wewe na inaweza ikanitokea mimi kivyangu kwa sababu ya imani, kwa kile ambacho umeshika. Maana anasema kwa nini tumeng'ang'ana hawa hata tukaua watu wao ili kusudi waende hospitali, lakini hawataki hawa. Msifu Yesu Kristo. Yaani malengo ya shetani kuleta haya yote ni wewe ufadhaike na umwache Yesu, uache imani. Ndiyo malengo yake na makusudi yake. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini hata kama ipo misukosuko, tumestahili kufahamu ya kwamba yuko Yesu, tuko naye katikati yetu. Hatukustahili kuwa kama vile wanafunzi walivyofanya. Sifu Yesu Kristo. Walifadhaika, maana kama ni kunungunika walinungunika pale, walifanya yote waliofanya wakiwa katika chombo, wakasahau kwamba yuko aliye msaada.
juu ya maisha yao. Tumsifu Yesu Kristo. Maana Yesu naye aliruhusu yale mawimbi makusudi ili aone imani za hawa watu. Je, hawa watu bado wataendelea kuniamini hata katika hali ngumu? Je, hawa watu wataendelea kuniamini ama wananiamini tu wakati wa raha, lakini wakati wa majaribu wataniacha? Msifu Yesu Kristo. Kwa hivyo Yesu uruhusu majaribu yaje, uruhusu misukosuko kuja katika maisha yetu, ili aone kama bado wewe utashikamana naye katika maisha yako ya wokovu. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo hayana budi kuja na yameruhusiwa yaje, na yameruhusiwa yaje kwa sababu nzuri ya wewe ya kuchukua hatua fulani, ya kupeleka hatua fulani. Lakini haukustahili kuwa kama vile kina Petro. Wewe Yesu, tunaangamia, tunaangamia, kwani wewe huoni hivi tunaangamia? Hivi huoni na wewe unalala tu, sisi tunaangamia. Walilalamika. Tumsifu Yesu Kristo. Kama vile wengi wao wanavyolalamika wakiwa hapa duniani. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini ulistahili, wajua watu wanakosa kumuona Yesu katika matatizo yao, wanakosa kumuona Yesu katika zile shida zao. Katika shida zao huwa wanaona tu shetani, lakini Yesu hawamuoni pale. Sifu Yesu Kristo. Lakini tambua leo ya kwamba Yesu yeye huonekana mara nyingi katika matatizo, huonekana mara nyingi katika misukosuko. Haonekani. Ukimtafuta katika amani na katika raha utakosa kumuona. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo ukiwa unahitaji Yesu muone, maana saa nyingine unapiga maombi unasema, Yesu nataka nikuone Baba, nataka nikuone ukifanya kazi, nataka nikuone ukinipigania, nataka nikuone Yesu ukitenda, nataka nikuone ukifanya hivi. Naye Yesu siku moja, kwa sababu umemwita hivyo, anasababisha majaribu yaje, kwa sababu umesema unataka kumuona. Maana kwa hayo majaribu ndiye naye ndipo naye alikuwa atajitokeza pale pale. Msifu Yesu Kristo. Sasa majaribu yanapokuja, misukosuko inapokuja, yule aliyesema Yesu nataka nikuone ukifanya, naanza kulalamika. Oh Yesu, angalia sasa. Angalia Yesu sasa hii. Wenzangu wako hivi, angalia mimi. Msifu Yesu Kristo. Na ni wewe hapo ulisema hapa hapa juzi kwamba Yesu nataka nikuone. Yesu nataka nikuone ukitembea. Sifu Yesu Kristo. Naye akaamua, akaruhusu makusudi majaribu yaje ili yeye akapate kujitokeza pale pale katika majaribu. Sifu Yesu Kristo. Kumbuka hata Nebukadneza alimuona Yesu katika ile tanuru ya moto kwa sababu ya ile dhiki ambayo imelikuwa imewapata wale wanaume. Tumsifu Yesu Kristo. Na hata Danieli alijua kwamba Yesu analisha wakati alipokuwa katika tundu, katika lile shimo la wale simba. Maana kwa yeye kuwepo pale ndipo Hagai kutoka Yerusalemu alitumwa abebe mkate aupeleke mpaka Yerusalemu. Hagai akashikwa nywele namna hii na akainuliwa mpaka Babiloni katika tundu la simba pale. Pelekea chakula Danieli hapo. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini kumbuka nyakati hizo Yesu hakuonekana katika starehe. Yesu alionekana katika matatizo. Shadraka, Meshaki na Abednego, ili wamuone Yesu katikati ya ile tanuru, lazima walipitia. Msifu Yesu Kristo. Petro kutolewa gerezani pale alipokuwa amefungwa usiku na malaika si mchezo. Angelikuwa nyumbani asingelimuona Yesu akimtoa pale. Lakini Yesu alimruhusu awe gerezani ili amuonyeshe kwamba Petro, mimi niko pamoja na wewe. Ngoja nikuonyeshe leo. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo wewe ulistahili kumuona Yesu katika matatizo na katika shida, lakini haukustahili kufadhaika katika yale matatizo yako. Tumsifu Yesu Kristo. Kama vile hawa wanafunzi vile walivyofanya, wakalalamika pale baharini, Yesu tunaangamia, Yesu tuokoe, huoni kama tunaangamia hapa? Wakasahau kwamba wako na yule mwenye nguvu. Tunastahili kujua kwamba tukiwa na Yesu katikati yetu hakuna chochote kinaweza kikakuathiri wewe. Tumsifu Yesu Kristo. Na hata kama amekiachilia kije kwako, Amekiachilia kije, lakini hakitaweza kukutesa wewe kupita mstari. Sifu Yesu Kristo. Hata kama kitakunyanyasa, lakini kitakunyanyasa kulingana na vile ambavyo kimepimiwa na Yesu. Amina. Kwa hivyo sasa ulistahili uanze kumwona Yesu katika hali ngumu ambazo unapitia. Maana hali ngumu ziliwekwa kwa sababu yetu, tukaweze kuzipitia tukiwa duniani. Katika hizo hali ngumu ndipo tukue sisi katika imani na wokovu. Ikiwa ni starehe tu, basi itakuwa vigumu watu kukua katika wokovu. Tumsifu Yesu Kristo. Itakuwa vigumu sana. Hebu ngoje tuendelee pale mbele. Anasema akaamka akaukemea upepo, akaiambia bahari, nyamaza utulie. Pepo ukakoma, kukawa shwari kuu. Akawaambia, mbona mumekuwa waoga? Uoga ndio ulisumbua watu. Uoga ndio unasumbua watu hata sasa. Sifu Yesu Kristo. Ambia, mbona mumekuwa waoga sasa? Kwani mumesahau kwamba mko na mfalme? Umesahau? Umesahau kwamba nilikwambia nitakuwa pamoja na wewe? Umesahau kwamba nilikwambia ukipitia katika maji mengi nitakuwa pamoja nao? Umesahau kabisa kwamba nilikwambia ukipitia katika moto utaungua? Hiyo umesahau? Sifu Yesu Kristo. Mbona umekuwa mwoga? Kwa sababu umesikia watu wamezungumza kule, oh, tunaenda kufunga laini za simu. Sasa huku wewe unajiharia kabisa kwa sababu umesikia hayo mambo. Sifu Yesu Kristo. Yule mnyama, andiko linasema yuko na kinywa kama cha simba. Kwa hivyo lazima atatoa maneno ya makali. Simba kinguruma hapa, antelope wote mikia wanafyata. Sifu Yesu Kristo. Maana simba amenguruma, anaogopewa, maana yeye ndiye mfalme katika ule msitu. Sifu Yesu Kristo. Kwa hiyo ukisikia anaongea yule mnyama, wewe ustahili kutishika sasa, kwa sababu unajua uko na mfalme wa wafalme. Tumsifu Yesu Kristo. Sawa, yeye alipewa maneno ya kutisha, maana alipewa kinywa cha simba, ni kumaanisha anatisha sana, anatisha. Lakini hukustahili wewe kuogopa chochote, bali ulisimama, ulistahili usimame katika nguvu na uwezo wa Yesu Kristo. Hamna imani bado. Uoga ni kumaanisha, maana uoga kama upo hapo ni imani hakuna. Tumsifu Yesu Kristo. Yaani wako na Yesu lakini bado wanaona wanaweza kuangamia. Wako na Yesu. Akawaambia, mmekuwa waoga, hamna imani bado? Wakaingiwa na hofu kuu, wakaambiana, ni nani huyu basi hata upepo na bahari humtii? Ni nani huyu? Mbona hata upepo na mtii? Mbona hata bahari na mtii? Tumsifu Yesu Kristo. Yesu aliyafanya yale ili atufundishe na sisi siku ya leo. Ujue kwamba wewe uko na Yesu, na Yesu si muongo. Lakini sisi ndio tunayomzuia Yesu kufanya kazi yake. Sisi ndio tunamzuia Yesu kwa sababu ya hofu na uoga na mashaka. Ugonjwa kidogo wewe unafadhaika, wasiwasi mwingi, sijui itakuwaje, sijui itakuwaje, sijui itakuwaje. Sifu Yesu Kristo. Hukustahili kuogopa. Hayo yote ni mawimbi yanavuma, maana ni mawe yameletwa. Kwa hivyo kama ni mawe yameletwa, kumbuka kuna mambo ambayo unaweza kukutana nayo hapa tunapokwenda. Tumsifu Yesu Kristo. Unaweza kukutana na mambo mbalimbali ya kutisha na kuogofya, lakini ulistahili ufahamu ya kwamba uko naye Yesu, na hukustahili wewe kuogopa. Sifu Yesu Kristo. Yawe ni magonjwa, wacha magonjwa yasikufadhaishe. Yamekuja sawa, lakini haukustahili kuogopa. Chako ulichofanya ulistahili kufanya ni wewe kuomba, lakini ustahili kuogopa. Hukustahili wewe uogope kwa sababu maradhi yamebisha kwako. Tumsifu Yesu. Wakaingiwa na hofu kuu, wakaambiana, ni nani huyu basi hata upepo na bahari humtii?
Rudi katika kitabu cha Isaya pale tulipokuwepo. Tumsifu Yesu. Ili Yesu aonekane katika maisha yako mpendwa, jua leo lazima kuna mahali mpaka utapitia, ndipo utamwona Yesu katika maisha yako. Hata umeona watu wanatoa ushuhuda hapa. Dada Alice pia ametoa kwamba Yesu alitutetea katika ile pikipiki. Lakini unadhani kile kitu walichopitia ni cha raha? Msifu Yesu Kristo. Ajali, walipitia ajali, lakini Yesu aliruhusu apitie katika ile accident ili Yesu naye akaonekane katika maisha yao kwamba mimi ndimi mwenye nguvu, ya kwamba mkiwa na mimi hakuna chochote kinaweza kuwatokea nyinyi. Sifu Yesu Kristo. Kwa hiyo mambo mengine yakitokea kwako usitangulize kulalamika, bali unastahili kumshukuru Yesu katika lile jambo ambalo limekutokea. Maana si ni Yesu amesema tumshukuru yeye kwa kila jambo? Mbona wewe unakosa kumshukuru Yesu katika shida? Maana katika matatizo, na kweli sijawahi ona mtu anakuja mbele na kumshukuru Yesu. Ombe, mimi namshukuru Yesu siku ya leo kwa sababu mzee wangu alikuwa mgonjwa, aliharisha sana mpaka akamwagika damu. Namshukuru Yesu kwa sababu ya huo ugonjwa. Sijaona. Tumsifu Yesu. Mbona mshukuru Yesu kwa hayo? Na amesema mshukuru kwa kila jambo. Lakini naona kila atakayekuja hapa namshukuru Yesu kwa yale mazuri ambayo amemtendea. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini hata katika hayo mabaya ulistahili kumuinua Yesu, kwamba Yesu aliruhusu nikapitia hapa, namshukuru maana aliniruhusu mimi nipitie haya, na sasa ameniokoa. Tumsifu Yesu Kristo. Maana anastahili, Yesu anatukuzwa katika maisha yako kwa wewe kupitia katika dhiki. Yesu anainuliwa katika maisha yako kwa wewe kupitia katika dhiki na shida. Tumsifu Yesu Kristo. Ili Stefano aone mbingu zimefunguka, kuna kitu alipitia kwanza. Msifu Yesu Kristo. Viwango Stefano aseme naona mbingu zinafunguka, kuna mahali alikuwa amepitia. Mbingu haikufunguka pale alipokuwa akihubiri. Ilifunguka pale ambapo alikuwa amegongwa mawe kisawasawa. Akasema sasa naona zimefunguka. Msifu Yesu Kristo. Kwa hivyo katika raha ambayo unataka wewe, kama utamuona Yesu basi utamuona mara moja moja sana. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini unaposikia kwamba shetani amepanga mipango mingi kinyume chako, wewe hukustahili hata kufadhaika, bali ulistahili sasa usimame katika nguvu na ujasiri na kujua kwamba uko naye Yesu katika maisha yako. Tumsifu Yesu. Unajua, si kama watu wa mataifa. Watu wa mataifa hupitia shida na mahangaiko wakiwa wao peke yao, lakini sisi hupitia dhiki na shida na tabu tukiwa pamoja na Yesu. Unaona hiyo tofauti? Sifu Yesu Kristo. Kwa hivyo ukiwa pamoja na Yesu, Yesu atakuwa pamoja nawe katika ile hali yote, na hakuna kitu chochote ambacho kitakutatiza katika mambo yako ya imani. Amina. Kwa hivyo ukitaka wewe uwe kama vile Shadrach na Meshach na Abednego, basi itakubidi upitie mahali. Ili wewe uwe kama vile mama wa Makabayo, itakubidi upitie sehemu. Tumsifu Yesu Kristo. Na uwe tayari kupitia katika hizo sehemu. Ili uwe kama vile mzee Eleazari, itakubidi wewe upitie mahali. Tumsifu Yesu. Turudi pale pale basi kwa Isaya. Tumesema kwa Isaya hapo hapo. Ilikuwa ni Isaya ngapi vile? 51. 51. 51. Umesema nini pale? Mstari wa 7. Tulikuwa pale. Nisikilizeni ninyi mjuao haki. Anazungumza na watu ambao ni watakatifu. Azungumzi na watu wenye dhambi. Nimesema kama wewe bado unaregarega katika dhambi, unapoona matatizo yamefika, wewe una haki ya kukimbia na kujitafutia sehemu nzuri ya kujificha. Una haki ya wewe kuhangaika. Lakini kama unamwamini Yesu, basi huko stahili kuogopa.
Tumsifu Yesu Kristo. Anasema nisikilizeni ninyi mjuao haki, watu ambao rohoni mwenu mna sheria yangu. Kwa hivyo kama ndani yako uko na sheria ya Yesu, uko stahili kuogopa wewe. Lakini ndani yako unaogopa kwa sababu gani? Waogopa kwa sababu ndani yako hakuna hata sheria hata moja. Iliyoko ndani yako tu ni masengenyo ndio yako ndani yako, umejaza pale ndani. Kwa hivyo ukiona mambo kama hayo yametokea, ogopa kwa sababu ya kile ambacho kiko ndani yako, kwa sababu ya kwamba ndani yako umejaza manunguniko, wastahili wewe uogope, maana ndani yako kuko na vikwazo na chuki na kila namna yote ya ubaya iko ndani yako. Hakuna sheria, hakuna haki. Kwa hivyo wewe ambaye ndani yako hakuna haki, ulistahili uogope. Hata ukisikia kwamba kuna BBI inakuja, ogopa, maana jua sasa kumeharibika upande wangu. Sifu Yesu Kristo. Ukisikia kwamba kumetangazwa sijui kunakuja nini, ogopa, kwa sababu ndani yako hakuna sheria ya Yesu. Ukisikia kunakuja sijui kitu gani, mwaka ujao ndio mwisho tunafanya hivi, ogopa, kwa sababu ndani yako umejaza uzinzi na ukora. Lakini ndani yako kama kuna Yesu, wewe hata usikie kunatangazwa kitu gani, wewe hata usiogope wala usipigwe na mshipa mahali popote pale, bali kuwa na amani ya Yesu, ukijua Yesu yuko upande wako. Chombo hiki kitapigwa na mawimbi tu, kitasukwasukwa, kirushwe, kiende juu, kiende chini, maji yaingie ndani, lakini hata usitishwe, maana jua uko na Yesu ndani. Maana kitambo wewe umeangamia, Yesu atakuwa ameanza kuangamia. Kitambo wewe umeyanywa maji, Yesu naye atakuwa amemeza maji. Tumsifu Yesu Kristo. Na Yesu hatakubali kumeza maji, maana yuko pale ndani amelala, pale ndani ya sheti amelala pale. Hatakubali yeye aangamie na mawimbi, hatakubali yeye aangamizwe na upepo, hatakubali kuangamia kabisa. Lakini wewe tu ndio unaogopa. Msifu Yesu Kristo. Kwa hivyo ukiwa na Yesu, wewe hata usiingiwe na hofu yoyote katika maisha yako. Wewe muinue Yesu. Maana juzi tulifundishwa hapa na wale wageni kwamba tumestahili kumpa Yesu sifa, tumestahili kumwinua Yesu, tumestahili kumtukuza Yesu. Sifu Yesu Kristo. Unajua watu wamezoea kumtukuza Yesu kama wameshiba ndio wamuinua Yesu. Oh Yesu tunakuinua Baba, unastahili sifa. Oh Yesu tunakuinua, unastahili sifa, kwa sababu wameshiba. Lakini wakiwa na njaa wamekunja midomo, hawataki kumsifu Yesu. Lakini kumbuka, naye Yesu alikuwa anasubiri hizo sifa wakati umekauka na njaa, alikuwa anasubiri hizo sifa ndio ajue, oh kweli kumbe mwanangu yuko pamoja na mimi. Tumsifu Yesu Kristo. Wale kina Shadraka, Meshaki na Abednego, sifa yao ilikubalika ndani ya moto, ilikubalika pale ndani ya moto, ilikubalika. Waliimba, ukisoma kitabu cha Danieli, waliimba wimbo mrefu sana pale ndani ya moto. Akina Paulo na Sila waliimba, lakini wapi? Katika gereza. Sifu Yesu Kristo. Lakini watu wamezoea kusukuma malalamiko na mashtaka wakati wanapitia dhiki, wakati wanapitia tabu na shida. Wao ni kulalamika tu. Yesu angalia hapa, angalia Yesu mimi naumia hapa, angalia Yesu mimi nimefinywa hapa, si unaona yule amenigusa, si unaona Yesu. Lakini hiyo haikustahili wewe iwe maombi yako. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini ulistahili kumwinua Yesu katika ile tabu, shida yako. Sifu Yesu Kristo. Maana katika hiyo tabu Yesu anakuja. Tumsifu Yesu Kristo. Yesu alisubiri umsifu katika lile tatizo, umuone yeye akifanya. Lakini kwa sababu umemzuia Yesu, umehitaji kumsifu katika wakati umeshiba, unakosa kumwona Yesu. Tumsifu Yesu Kristo. Msiogope matukano ya watu, matukano ya msiyaogope. Nasikia vile wanazungumza katika ndoto wakisema kwamba hao tutawashambulia. Hiyo isikufadhaishe. Wacha katika ndoto, hata ukiwasikia kwa masikio yako haya mawili, hiyo haifai kukufadhaisha wewe.
Sifu Yesu Kristo. Si wanasema wanakuja, wacha waje, maana sisi tunajua tuko naye Yesu katikati yetu, ambaye atatupigania, maana toka zamani atupigania, na yeye hajabadilika, anawapigania watu wake. Sifu Yesu Kristo. Kwa hiyo hata ujaposikia wakitangaza, iwe kwa magazeti, iwe kwa vyombo vya habari, iwe unamwasikia wao wenyewe wakizungumza, hiyo haikustahili wewe kukufadhaisha. Watoto wa Yesu siku hizi wamekuwa, hata sielewi wamekuwa namna gani. Yaani wanamsikiliza shetani sana kuliko Yesu. Namsikiliza shetani sana. Yaani serikali ikitangaza kitu, serikali iseme sasa tunaenda kufanya hivi na hivi na hivi, wateule yani wanafanya maamuzi kwa haraka haraka kwa sababu wamesikia serikali imesema. Lakini huwa hawataki kusikia Yesu naye amesemaje upande mwingine. Maana aliyestahili kusikilizwa katika maisha yetu ni Yesu, wala si hao. Sifu Yesu Kristo. Kwa hivyo unaposikia wametunga sheria fulani, sasa wewe usianze kuenda kwa akili zako na useme sasa kwa sababu wametunga hii, sasa nami wache nifanye hivi. Umemuuliza Yesu? Umemuuliza Yesu akakwambia nini juu ya kile ambacho wamesema? Sifu Yesu Kristo. Mbona unamsikiliza sana huyu kuliko huyu aliyekuita? Watu wamekuwa kama vile Petro alivyofanya wakati ule katika ile bahari. Maana hata Petro pia aliitwa katika mambo ya imani, aliitwa akasema, Yesu, kama ni wewe kweli, niamuru sasa nitembee hapa juu ya maji. Kaambiwa basi njoo, nimekuamurisha utembee Petro. Petro akaanza kutembea vizuri, lakini upepo ulipoanza kuvuma sana na mawimbi kuvuma zaidi, andiko linasema Petro alipotazama upepo akaanza kuzama. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa akaacha kumwangalia Yesu aliyemwita, akatazama upepo, akatazama mawimbi, akatazama misukosuko ya bahari, akaacha kumwangalia Yesu, na kweli akazama. Uzuri alimwambia Yesu niokoe, Yesu akamuokoa. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo hatukustahili kuangalia misukosuko ya dunia vile inavyovuma, kwa sababu wametangaza. Sasa nawe huku nawe unahangaika, hata hupati usingizi kwa sababu yeye amesema. Sifu Yesu Kristo. Unafanya maamuzi si kwa sababu Yesu amesema, wafanya maamuzi kwa kile ulichosikia kwa watu. Umepotea kabisa. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini haikustahili kuwa namna hiyo. Tumestahili kumwangalia ni nani aliyekuita wewe katika mambo yako ya wokovu, maana umeitiwa hatari. Sifu Yesu Kristo. Umeitiwa hatari. Ule mtu ambao umeitiwa wewe ni wa hatari, maana ukitoka katika chombo hauna mahali pengine ambapo unaweza ukashikililia. Ni wewe tu kabiliane na mawimbi na misukosuko na upepo pale. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini kimbilio letu ni Yesu, tumaini letu ni Yesu. Jana tulifundishwa kitabu cha Zaburi 18, ilikuwa kinasema, Yesu wewe ni jabali langu, wewe ni ngome yangu na wewe ni nguvu zangu. Daudi akisema hayo maneno. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa yale ambayo Yesu naye alimpigania na akamtetea. Lakini ukichunguza sana kitambo Daudi aje aseme Yesu ni jabali langu, Yesu ni nguvu zangu, Daudi alikuwa alilala hata milimani kwa sababu wanafukuzana na Sauli. Ilala huko maporini. Sifu Yesu Kristo. Ndipo baadaye akaja akasema, Yesu, nimejua wewe ni nguvu zangu, nimejua wewe ni jabali langu. Amehepa mikuki ya Sauli. Kwa hivyo ili kumuona Yesu katika maisha yako si rahisi. Lazima kuna mahali wewe upitie. Lakini watu wanapopitia katika hizo hali, wao wanaona shetani, wanakosa kumuona Yesu pale. Lakini kumbuka, hata wewe ili uchukuliwe hatua nyingine na upelekwe hatua nyingine, Katika imani lazima kuna mahali utapitia. Tumsifu Yesu Kristo. Msiogope matukano ya watu, siogope. Nasema hivyo katika kitabu kile cha 51 Isaya, msiogope matukano yao na dhihaka zao. Kwa hivyo watatudhihaki kama ulivyoona katika ile njozi, watatudhihaki, wakufanye vile watakavyokufanya, lakini wewe usiwaogope. Yesu anasemaje? Msiogope mtu yule awezaye kuwa, usiogope yeye awezaye kuua mwili, asiwezi kuiua na roho, lakini nitawaonyesheni ni yupi wa kumwogopa. Mwogopeni yeye awezaye kuua mwili na roho, kuangamiza katika moto ule wa jehanamu. Sifu Yesu Kristo. Watu wa mabunduki hufai kuwaogopa, watu wa maguruneti hufai kuwaogopa, na vitisho vyao vyote vile, wewe hustahili kuwaogopa, maana jeshi tulilonalo ni kubwa sana, kama vile alivyoonyeshwa Gehazi. Elisha akamwambia Yesu, maana aliogopa sana Gehazi, aliogopa sana alipoona jeshi la Washami ni la Washami, sijui la wapi lile. Alipoona lile jeshi, Gehazi aliogopa, akajua leo tunaenda kuisha, na ni sisi wawili tu hapa katika hili jeshi lote, leo tunaenda kuisha. Sifu Yesu Kristo. Akamwambia Elisha, Elisha, leo tumeisha, leo twafa leo. Lakini akamwambia Elisha, akamwambia Yesu, basi mfungue huyu mtu, maana ni kipofu, fungue macho aone. Alipofunguliwa macho anasema, nimeona lili jeshi ni kubwa sana, kumbe wenye wako kwetu ni wengi, ni wengi. Tumsifu Yesu Kristo. Akafurahia, lakini halionekani kwa macho, laonekana katika roho, lile jeshi la wateule. Sifu Yesu Kristo. Kwa hivyo unapoona wanakutishia, wewe inua macho yako katika roho, utaliona jeshi la mbinguni zaidi ya lile ambalo linalinda akina Uhuru. Tumsifu Yesu Kristo. Maana sisi tunapiganiwa, tunatetewa, lakini mteule haoni kama tunatetewa, haoni pale. Lakini hebu ruhusu na yakubali haya, ndipo utaona ukipiganiwa na kutetewa. Tumsifu Yesu Kristo. Andiko linasema maana nondo itawala kama vazi. Nondo itawala gani? Wale wakora, wale ambao wanakufadhaisha, wale ambao wanakupangia njama, wale ambao wamekaa vikao wakipanga kwamba twende tukawaudhi. Andiko linasema hao nondo itawala kama vazi na funza atawala kama sufu. Sifu Yesu Kristo. Hiyo ni hukumu amewasimamishia watu ambao wanaenda kukuudhi na kukutesa wewe. Hukumu imewekwa tayari kwa sababu watu wamekuudhi wewe. Watu watahukumiwa tu kwa sababu walikukosea wewe duniani. Tumsifu Yesu Kristo. Wewe huoni kana kwamba wewe huoni vile unavyopendwa na Yesu? Watu wataingia jehanamu kwa sababu walikuudhi, sababu walikutukana jehanamu, sababu walikudhihaki watasukumwa jehanamu. Sifu Yesu Kristo. Sababu walikufanyia kila dhihaka na mateso na kukudharau, kwa sababu hizo tu peke yake watapelekwa jehanamu. Tumsifu Yesu. Huo ni upendo wa ajabu juu yetu sisi kutoka kwa muumba wetu. Anasema bali haki yangu itakuwa ya milele na wokovu wangu hata vizazi vyote. Turuke twende mstari wa 12 pale pale. Mimi na mimi ndimi niwafarijie. Wewe unani hata ukamwogopa mtu atakayekufa na mwanadamu atakayefanywa kuwa kama majani? Hey, Yesu ameuliza hayo maswali. Wewe mwanadamu, maana mimi ndimi ninayewafariji, mimi Yesu. Tena mimi ndiye ninayewapasima, mimi ndiye ninayewalinda, mimi ndiye ninayewafanyia kila kitu, mimi muumba wenu. Sasa kwa nini unaogopa hawa wanadamu? Tumsifu Yesu Kristo. Unaogopa mtu ambaye atakufa? Tumsifu Yesu Kristo.
Maana hao nao waogopa, nao wanaingia mashimoni. Hata Kibaki pia naye alikuwa amiri jeshi mkuu wa nchi hii ya Kenya, lakini jana alifukiwa mavumbini. Sifu Yesu Kristo. Lakini alikuwa amiri jeshi mkuu, anaweza amurisha majeshi ya kuvamia wewe, ya kutandike na ya kweli ya kutandike, hata kama hujafanya kitu. Seme naamurisha majeshi, tandika zilivya, maana sikata masikio, watakata, maana wameamurishwa. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini pamoja na ukubwa huo na amri walizo nazo, mavumbini. Sifu Yesu Kristo. Au wanakufa. Kwa hivyo kama wanakufa kama mimi, kama wanakufa na kama wanaumia katika mwili huu kama mimi, basi hukustahili wewe kuwaogopa, bali unastahili kuwaheshimu na kusimama katika njia ya Kristo peke yake. Mambo ya kwamba wakutishie ho, wewe unaenda kinyume cha sheria yetu kwa sababu unasema neno linasema, wewe unakwambia unastahili usimame pale pale katika imani yako ya kwamba nimeamuriwa kulishika neno na si katiba. Sifu Yesu Kristo. Maana kulingana na katiba ya nchi inaruhusiwa mtu yeyote akiwa mgonjwa hospitali, na ni haki yake. Lakini nami kwa sababu ya katiba ya kwetu, kwa sababu ya katiba ya nchi yetu inaniamurisha kwamba nikiwa mgonjwa nimwite Yesu na Yesu ataniponya. Kwa hivyo nitaifuata ya kwetu, si ya kwenu. Na unajua ukifanya hivyo umevunja sheria ya Kenya. Sifu Yesu Kristo. Lakini pamoja na vitisho vyao unastahili uivunje sheria yao na usimamishe sheria ya kwenu. Sifu Yesu. Andiko linasema sisi ni wasafiri duniani, sio kwetu, tunapita. Kwa hivyo kama sisi hapa si kwetu, basi sisi tutafuata sheria za kwetu na kulingana na vile watu wa kwetu wanafanya tutafanya hivyo. Andiko lina Yesu anasema mapenzi yako Baba yatimie hapa duniani kama huko juu mbinguni. Kwa hivyo tutayafanya mapenzi ya juu, si ya hapa. Sifu Yesu Kristo. Mapenzi ya juu mbinguni ndio tutafanya. Mbinguni hakuna shule. Mbinguni hakuna hospitali. Yule mwimbaji wao alikuwa anaimba wimbo anasema, kwa anasemaje yule wimbo wake? Anasema mbinguni hakuna degree.
Mbinguni hakuna digiri, Mungu wangu hana digiri, malaika hawana digiri, Adam na Eva hawakuwa na digiri. Digiri, digiri.
Na ni kweli hawakuwa na degree, malaika hawana degree, PhD hawana. Kwa hivyo ni kumaanisha huko juu mbinguni hakuna university, hakuna high school, hakuna primary school, hakuna hospital, hakuna welfare, hakuna chochote huko juu mbinguni, hakuna. Kwa hivyo ametuambiaje? Baba, mapenzi yako na yatendeke duniani kama huko juu mbinguni. Kwa hivyo tunastahili tukiwa hapa tuyatende mapenzi ya juu mbinguni na si ya hapa. Sifu Yesu Kristo. Kwa hivyo hiyo ndio ambayo tunastahili kusimamisha. Na unajua kwa kufanya hivyo umehatarisha maisha yako. Lakini hiyo isikujalishe. Ulistahili kumuona Yesu. Yeye amelala pale chini ya sheti. Amelala pale, yuko pamoja na wewe. Hukustahili kutazama yale mawimbi, lakini umuone Yesu katika kile chombo. Tumsifu Yesu Kristo. Na yeye atakuwa pamoja nawe, maana yuko pamoja nasi ili aweze kutuokoa. Anasema pale mbele, ukamsahau Yesu muumba wako, yeye aliyezitanda mbingu na kuiweka misingi ya dunia. Nawe unaogopa daima mchana kutwa kwa sababu ya ghadhabu yake yeye aoneaye, hapo afanyapo tayari kuharibu. Nayo iwapi ghadhabu yake aoneaye? Yeye aliyehamishwa na kufungwa atafunguliwa kwa haraka, wala hatakufa na kushuka shimoni, wala chakula chake hakitapunguka. Maana mimi ni Yesu muumba wako, niichafuaye bahari, mawimbi yake yakavuma. Yesu wa majeshi ndilo jina lake. Nami nimetia maneno yangu kinywani mwako, nami nimekusitiri katika kivuli cha mkono wangu, ili nizipande mbingu na kuiweka misingi ya dunia, na kuiambia Sayuni, ninyi ni watu wangu.
Amina.
Tumsifu Yesu. Mpe Yesu makofi mazuri basi, maana Ni mwaminifu sana katika neno lake. Amina. Anasema umemsahau Yesu muumba wako kwa sababu ya uoga wako mwanadamu. Ukamsahau Yesu muumba wako, yeye aliyezitanda mbingu na nchi, kamsahau. Nawe unaogopa daima mchana kutwa kwa sababu umesikia, kwa sababu umeona jeshi na mabunduki. Sasa unaogopa kwa sababu ya hiyo. Sifu Yesu Kristo. Lakini haukustahili wewe kuogopa mwanadamu yeyote anayekufa. Yaani hata huko ni mbali. Mwanadamu yeyote ambaye anakula sima, huyo hakustahili kuogopewa kabisa duniani. Sifu Yesu Kristo. Maana watu wanaogopa mpaka yani wanamsahau Yesu kwa sababu ya uoga. Wanasahau kwamba wameitwa na Yesu. Maana ndivyo ilivyo. Watu wanaacha kumwabudu Yesu kwa sababu ya uoga, wamesikia kuna vitisho vinakuja. Watu wanaacha kumtangaza Yesu. Watu wanaacha kumhubiri Yesu. Watu wanaacha kuabudu kwa sababu wamesikia kwamba kutakuwa lockdown. Na nje. Tumsifu Yesu. Maana hivyo ni vitisho vya bahari. Swahili wanasema vitisho vya bahari havifanyi nini? Havishtui meli? Au vifanyaje? Vitisho vya bahari havishtui, ama kelele za chura hazimnyimi ndovu kunywa maji. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo hizo fujo zote wacha wapige. Atapiga usiku kucha machura. Oh, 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 kware, kware, kware. Lakini wewe kunywa maji. Wala hukustahili kukosa kunywa maji. Tumsifu Yesu Kristo. Andiko linasema wanamsahau Yesu muumba wao kwa sababu ya huyo anayetishia. Ukamsahau Yesu muumba wako, yeye aliyezitanda mbingu na kuiweka misingi ya dunia. Nawe unaogopa daima mchana kutwa kwa sababu ya ghadhabu yake yeye aoneaye. Hapo afanyapo tayari kuharibu. Wacha afanye tayari kuharibu, lakini wewe ulistahili usimame na kuitetea imani. Sifu Yesu Kristo. Nayo iwapi ghadhabu yake oneaye? Yeye aliyehamishwa na kufungwa atafunguliwa kwa haraka. Anasema hata hao walio magerezani, hata kama walikwenda, lakini watafunguliwa haraka. Hawataendelea kukaa katika dhiki yao, hata kama wako katika dhiki yao, lakini kwa haraka nitashuka ili niwafungue, maana ni watu wangu. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo ni kumaanisha hizi dhiki zipo, tabu zipo, shida zipo, na lazima tuzipitie ili ndipo tuhesabiwe kwamba sisi ni washindi. Pasipo shida na tabu na haya yote kutokea duniani, hatutaweza kuhesabiwa washindi. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini sharti hayo yote yafanyike ndipo tuhesabiwe sisi kwamba ni washindi duniani. Anasema hapo mstari wa 14, 15, maana mimi ni Yesu muumba wako niichafuaye bahari, mawimbi yake yakavuma. Ni Yesu ndiye anachafua bahari. Tumsifu Yesu. Yaani yeye kumbe ndio anawasababisha hawa watunge sheria. Yeye ndio anawasababisha walipuke, wakuwe wazimu, ili wakufanye wewe usimame. Tumsifu Yesu Kristo. Anasema mimi ndimi nichafuaye bahari. Yaani yeye ndiye anayewa switch on au mataifa. Kwani unadhani ni nani aliyemfanya Farao kuwa na roho ngumu? Aliyemfanya Farao kuwa na roho ngumu Yesu. Alisema nitamfanya huyu Farao na roho ngumu, na najua hata waacha nyinyi muende zenu jangwani, muende zenu Kanaani. Sifu Yesu Kristo. Asema Musa, nenda pale kwa Farao, kamwambie Farao achilie watu wangu, na kama hataki ambia mainzi wakuje. Kweli Musa akafanya hivyo, kweli mainzi wakaja, tapakaa Misri nzima, mainzi tele katika vyombo, kila mahali mainzi wamejaa. Lakini hiyo haikumfanya Farao akubali. Musa akarudi si tena, akafanya maji yote ya Misri yakageuka yote yakawa damu, watu wakakosa maji ya kunywa. Lakini hiyo bado haikumfanya Farao kuachilia watu wa Misri. Bado akaendelea kukaza roho ngumu Farao, kaikaza.
Nasema sasa itisha chawa waje chawa. Watu wakajikuna, wakawa na chawa kila mahali, chawa kwa manywele, kwa manguo, kujikuna, chawa wakajaa tele kwa wanadamu. Lakini bado Farao alikazwa, roho yake ikawa pale pale, ikawa ngumu. Akamwambia Musa, sasa Musa, wacha majipu yawapige wanadamu wote Misri. Kweli majipu yakawatandika watu, si kwa uso, si kwa miguu, si kwa mikono. Lakini hiyo bado ilimfanya Farao aendelee kusimama pale pale. Tumsifu Yesu Kristo. Maana ni Yesu ndo anafanya, lakini huwa anafanya yale, akifanya yale kwa Musa pia nako anaongeza nguvu. Sifu Yesu Kristo. Mpaka mwisho nguvu ya Musa ikawa na ushindi. Akasema sasa naenda kuwaua wote wazaliwa wa kwanza wa kila aliyoko Misri, naenda kuwamaliza. Na hilo ndilo ambalo liliyeyusha roho ya Farao. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo tukiwa hapa duniani mapigo yataendelea. Msifu Yesu Kristo. Yesu ataendelea kuadhibu au wanadamu, na huku nako anakaza roho ngumu ya Farao, anaikaza tu. Maana hata wakigongwa, si waligongwa juzi na corona, lakini bado wako pale pale wanakufuru. Itakuja nyingine tena wagongwe hivyo hivyo, lakini bado roho zao ziko pale pale kama jiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Maana roho ikiyeyuka haraka, basi wataachiliwa haraka hawa wana wa Israeli waende. Na Yesu naye alikuwa anaendelea kufanya vile ili hawa nao waendelee kubaki baki pale. Tumsifu Yesu Kristo. Ishara moja ilitosha peke yake imfanye Farao ayeyuke na hawa watu waende zao. Ilikuwa inatosha. Lakini Yesu ameruhusu mapigo 10 Misri, ndipo mwisho kaachiliwa wana wa Israeli waende zao jangwani kumtumikia Yesu. Tumsifu Yesu Kristo. Yeye ndiye anayechafua bahari, yeye ndiye anayewafanya hawa watu wafanye hivi vituko vyote. Ameruhusu. Kwa hivyo watafanya kila sarakasi, maana Yesu amewaruhusu, ili kwa upande mwingine, kwa zile sarakasi zao wanazofanya, wewe upate kuimarishwa. Maana kwa zile ishara watu waliendelea, wana wa Israeli waliendelea kumwamini muumba wa mbingu na nchi pale Misri. Waliendelea kumwamini sana, wakajua maana hayo yote yalikuwa yakifanyika kwa Wamisri, wana wa Israeli wao wako salama. Chawa wako kule Misri, wao wako sawa. Mainzi wakija ni kule, lakini wao wako sawa. Sifu Yesu Kristo. Kwa hivyo wakaendelea kumwamini Yesu wakijua hakika tuko na mtetezi katika maisha yetu. Tumsifu Yesu. Kwa hivyo anasema mimi ndimi ninayeichafua bahari. Yeye ndiye anayewafanya hawa waganga warogeroge. Anawaruhusu ili upande mwingine naye amwambie Musa, sasa nawe kanyaga maombi, kanyaga maombi, bomoa ndunguni, na zinabomoka. Lakini upande mwingine anawaswitch on ma Freemason, pangeni njama, pelekeni mawe, pelekeni mawe. Alafu anakuja huku nanyi anawaambia sasa, anasema mawe yanakuja. Kwa hivyo fanyeni hivi, fungeni na kuomba, bomoeni kabisa hayo mawe yao, bomoeni. Kwa hivyo inakuwa ni challenge dhidi ya nguvu ya Musa na nguvu ya wapi? Ya Farao, ya Misri. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo wewe ukiona yanafanyika hivi, ni kile cha Musa kule Misri, anawaruhusu wafanye sarakasi, alafu huku nako anakujia sasa, anakuambia sasa simama, nimekutia nguvu, si nimekupa fimbo Musa, pasua hii bahari, nimewaamurisha wakuje wawafuatie, pasua bahari sasa. Tumsifu Yesu Kristo. Maana uwezo ni nguvu amekupatia wewe, ile rungu ili ugonge hii mzee ambayo imekutishia ikikwambia kwamba wewe utoshi mboga, gonge hii mzee mpaka isarende, kuachilie wewe uende zako, uvuke bahari ya Shamu, uende ukale maziwa na asali huko mbele mbele. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini kwanza mpaka kieleweke. Kwa hivyo tukiwa hapa duniani, mpaka kitaeleweka vizuri baina ya Farao na Musa, mpaka kieleweke. Lakini ondoa hofu, ndo kitasimama vizuri. Lakini ukiwa mwoga mwoga, atakukunja yule mzee, atakukanyaga. He. Tumsifu Yesu Kristo. Aya, maana mimi Yesu muumba wako niichafuaye bahari, mawimbi yake yakavuma. Yesu wa majeshi ndilo jina lake. Nami nimetia maneno yangu kinywani mwako, nami nimekusitiri katika kivuli cha mkono wangu, ili nizipande mbingu na kuiweka misingi ya dunia, na kuiambia Sayuni, ninyi ni watu wangu. Amka, amka, simama e Yerusalemu, wewe uliyenywea mkononi mwa Yesu kikombe cha hasira yake, bakuli la kikombe cha kulevya levya umelinywea na kulimaliza. Haya, fungua hapo Isaya 41. Isaya 41 umefungua kuanzia mstari wa 8, wacha tu nisome haraka haraka. Nawe Israeli mtumishi wangu, Yakobo niliyekuchagua, mzao wa Ibrahimu rafiki yangu, wewe niliyekushika toka miisho ya dunia na kukuita toka pembe zake, nikikuambia wewe umtumishi wangu, nimekuchagua wala sikukutupa. Usiogope, kwa maana mimi ni pamoja nawe. Usifadhaike, kwa maana mimi ni muumba wako. Nitakutia nguvu, naam nitakusaidia, naam nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu. Tazama, wote walioona hasira juu yako watatayarika na kufadhaika. Watu washindanao nawe watakuwa si kitu na kuangamia. Utawatafuta wala hutawaona. Wale wapiganao nawe watakuwa si kitu, watakuwa kama kitu kisichokuwa, wale waliofanya vita juu yako. Kwa maana mimi Yesu muumba wako nitakushika mkono wako wa kuume, nikikuambia usiogope, mimi nitakusaidia. Usiogope Yakobo uliye mdudu, ninyi watu wa Israeli, mimi nitakusaidia, sema Yesu. Na mkono na mkombozi wako ni mtakatifu wa Israeli. Wacha tuachie pale. Tumsifu Yesu Kristo. Huyo ni Yesu anazidi kusisitiza juu yetu kwamba hatukustahili kuwa na hofu yoyote. Anasema wewe ni mtumishi wangu, nimekuchagua. Mtumishi wa Yesu ni wewe. Anasema nimekuchagua, kwa hivyo usiogope chochote, maana wewe ni mtu wangu, wewe ni mtumishi wangu, wewe ni mtoto wangu, nimekuchagua mwenyewe. Yesu akasema, akamwambia kina Petro ya kwamba je, si ni mimi niliyewachagua ninyi thenashara? Sifu Yesu Kristo. Mimi ndimi niliyewachagua na ninyi hamkunichagua mimi, lakini mimi ndiye niliyewachagua. Kwa hivyo hamstahili kuwa na hofu, maana aliyewaita si mwanadamu. Tumsifu Yesu Kristo. Si wafalme wa duniani wanaobadilika na kupigiwa kura na kubadilika badilika, lakini aliyekuita ni Yesu mwenye nguvu na uwezo na mamlaka. Kwa hivyo akikwambia usiogope, yeye amemaanisha, hakusema tu kama mwanadamu. Maana hawa wanadamu hawa wanaozunguka zunguka wadanganya hawa wengine huku duniani, waambia ho, tutakufanyia hivi, tutakufanyia hivi, lakini mwisho wa siku hawafanyiwi. Sifu Yesu Kristo. Ndivyo wanavyodanganya. Oh, nipigieni kura, tawajengea barabara, nitawajengea sijui hospitali, tawafanyia sijui nini. Wanadamu kweli wamerogwa. Tawajengea barabara, nitawajengea barabara. Sawa, barabara itajengwa, lakini una gari? Na gari ya kuendesha pale? Unaona ulimbukeni? Ana hata baiskeli, lakini anasema tujengee barabara, tujengee barabara. Sawa, itajengwa, lakini mwenye atapita na Prado ni nani pale? Alafu aliyedanganywa ni nani? Kwa hivyo anajijengea mwenyewe. Jengee wewe. Na hata akisema anajenga hospitali ya gari, anajijengea yeye ili aende yeye hapo, na wewe utaachwa pale pale ukifitika, maana huna hata ndururu. Tumsifu Yesu. Lakini watu hawaoni shetani, hawamuoni. Wao wanaona tu, huyu ni yeye, tumpe kura, tumpe kura. Wamemsahau Yesu wao. Hivyo hivyo ndivyo watakavyokuja kupatikana. Yesu akasema kama vile ilivyokuwa nyakati za Nuhu, ndivyo itakavyokuwa hata kuja kwake mwana wa Adamu. Kwani barabara zilianza kujengwa leo? Si ni kutoka zamani?
Zinajengwa tu, zinajengwa, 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 hata sasa bado zinajengwa. Hata mwenye anakuja anasema pia nitawajengea bado. Hata huyu akiondoka pia naye atasema hata mimi mwenye atakuja atasema nitajenga barabara. Haziishi. Kwa hivyo haya yenye ambayo yanaendelea dunia hayataisha. Msifu Yesu Kristo. Lakini amesemaje pale nyuma? Ya kwamba hii mbingu itapita kama moshi, na hii dunia hii pamoja na wenye wako hapa ndani nitaichakaza kama vile vazi. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo haya yanapita, sisi na tumwangalie Yesu aliyeziumba mbingu na nchi, maana yeye ametuahidi mbingu kuingia, na ametuahidi mambo mengi sana, hata mengine tutaenda kuyaona ambayo hayajaandikwa katika maandiko, hajaandikwa, lakini tutaenda kuyaona siku hiyo, maana yeye ni mwaminifu katika ahadi zake, si muongo kama wanadamu. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo tumwangalie Yesu na mambo ya dunia tuachane nayo, maana hayatatufaidisha chochote sisi tukiwa hapa duniani, isipokuwa tu ni tafashi zote hizi ambazo zinakuja. Angalia pale inasema usiogope, kwa maana mimi ni pamoja nawe. Yesu anaahidi, anasema mimi niko pamoja nawe. Akina Petro hawakumuona pale, walisahau kwamba tuko na Yesu katika chombo, lakini amesema niko pamoja nawe. Ajabu ni kwamba watu wanapoingia katika matatizo wanasahau kwamba wako na Yesu. Hiyo ndio tatizo ambalo liko pale. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini hatukustahili kuona hayo, bali katika hali zote, ziwe ngumu ziwe nzuri, tufahamu kwamba Yesu hajatuacha. Amesema nitakuwa pamoja nanyi mpaka mwisho wa dahari, sitawaacha, nitakuwa pamoja nanyi nawe usifadhaike, kwa maana mimi ni muumba wako, nitakutia nguvu, naam nitakusaidia, naam nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu. Tazama, wote walioona hasira juu yako watatahirika na kufadhaika, watu washindanao nawe watakuwa si kitu na kuangamia. Kwa hivyo wote ambao wanaona hasira juu yao, wanapanga njama kila wakati kinyume chako, hiyo hata sikubabaisha. Andiko linasema hao waliona hasira juu yako hautawaona tena, kama vile alivyomwambia Musa pale bahari ya Shamu. Maana utawaona, kama utawaona basi utawaona kwa mbali sana, kama vile Lazaro alivyomuona yule tajiri kwa mbali sana, kiwa kama huko, kiwa anateseka. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo kama ni kufadhaishwa, yakubali, na hayo yote yasikufanye ukafadhaika roho yako, viwango vya kuacha imani yako, viwango vya kuona ni afadhali nijiunge nao. Hapana, lakini ni bora ufe kisabuni kama wanavyosema wale wengine. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini usikubali kuisaliti imani yako, sikubali kabisa. Lakini wewe usimame kuwa dhabiti katika imani. Hebu tumalizie pale, fungua kitabu cha Petro wa kwanza, Yesu kama itampendeza. Petro wa kwanza sura ya kwanza. Msomaji wetu soma kuanzia mstari wa 6.
Petro wa kwanza sura ya kwanza kuanzia mstari wa 6.
Yes.
Inasema, mtafurahi sana wakati huo.
Mnafurahi sana wakati huo,
ijapokuwa sasa kwa muda mfupi,
ijapokuwa sasa kwa kitambo kidogo,
ikiwa ni lazima,
ikiwa ni lazima,
mmehuzunishwa kwa majaribu ya namna mbalimbali,
mmehuzunishwa kwa majaribu ya namna mbalimbali,
ili kwamba kujaribiwa kwa imani yenu ambayo ina thamani kuu kuliko dhahabu ipoteayo,
ili kwamba kujaribiwa kwa imani yenu ambayo ina thamani kuu kuliko dhahabu ipoteayo.
Ijapokuwa hiyo hujaribiwa kwa moto,
ijapokuwa hiyo hujaribiwa kwa moto,
kuonekana kuwa kwenye sifa na utukufu na heshima,
kuonekane kuwa kwenye sifa na utukufu na heshima
katika kufunuliwa kwake Yesu Kristo,
katika kufunuliwa kwake Yesu Kristo.
Naye mwampenda,
naye mwampenda,
ijapokuwa hamkumuona,
ijapokuwa hamkumuona.
Ambaye japokuwa hamumuoni sasa,
Ambaye ijapokuwa hamumuoni sasa, mnamwamini na kufurahi sana,
mnamwamini na kufurahi sana, kwa furaha isiyoonekana
kwa furaha isiyoneneka
yenye utukufu,
yenye utukufu,
katika kuupokea mwisho wa imani yenu,
katika kuupokea mwisho wa imani yenu,
yaani wokovu wa roho zenu.
Wokovu wa roho zenu. Tosha. Andiko linasema mnafurahi sana wakati huo. Sifu Yesu Kristo. Wakati huo, si wakati wa sasa, lakini amesema mnafurahi sana wakati huo huo, hajasema wakati huu. Kwa hivyo furaha itakuja wakati huo ujao hapo mbele. Mnafurahi sana wakati gani? Wakati huo, ijapokuwa sasa kwa kitambo kidogo, si sana, kwa kitambo kidogo tu, ikiwa ni lazima, underline, ikiwa ni lazima mmehuzunishwa kwa majaribu ya namna mbalimbali. Kwa hivyo hiyo ni lazima, ni lazima, majaribu lazima yaje kwako, ile misukosuko lazima ije kwako, lakini ikija kwako stahili kuogopa wala kuingiwa na hofu, maana anayeyaleta majaribu ni nani? Anayeyaleta majaribu ni shetani akimtumia mwanadamu. Tumsifu Yesu Kristo. Maana muumba wa mbingu na nchi humtumia mwanadamu, kadhalika pia shetani naye humtumia mwanadamu. Katika hizo roho mbili zote zinatumia wanadamu. Kwa hivyo utafadhaishwa sana kwa sasa, na ni kwa kitambo kidogo sana. Andiko linasema ikiwa ni lazima kwamba muweze kuhuzunishwa katika majaribu hayo mbalimbali, ili kwamba kujaribiwa kwa imani yenu ambayo ina thamani kuu kuliko dhahabu ipoteayo, ili mwisho kuonekane kuwa kwenye sifa na heshima. Tumsifu Yesu Kristo. Kitabu kile cha Yoshua mwana wa Sira kinasema kwamba mwanangu, ukija kujaribiwa, mwanangu, ukija kumtumikia Yesu, kuwa tayari kujaribiwa. Sifu Yesu Kristo. Ukija kumtumikia Yesu. Kwa hivyo unapokuwa unasema na wacha niokoke, afadhali mimi niokoke, basi ni huo umefunganya, uwe tayari kujaribiwa. Anasema maana dhahabu hujaribiwa katika moto, lakini watu wateule karibuni mwa unyonge. Sifu Yesu Kristo. Maanisha wanapitia matatizo, yale matatizo, yale mateso, ile dhiki ndio inafananishwa na moto. Tumsifu Yesu Kristo. Maana kama dhahabu huwa inaonekana yenye heshima kwa sababu imepitia kwenye moto, kadhalika na sisi nasi lazima, ili tuonekane wa thamani, tuonekane wenye heshima mbele za Kristo na hata hapa duniani, lazima tupitie katika hayo majaribu mbalimbali. Hata haka kaspika unako kaona hivi, unakaona kazuri kwa sababu kalipitia kwenye moto. Moto ulifanya kazi yake, kikatoka kile chombo. Kadhalika na mixer na vyote pamoja na viti tunavyokalia. Sifu Yesu Kristo. Na vimepitia, si vimetengenezwa industry. Tumsifu Yesu Kristo. Vimetengenezwa kwa makampuni, imepitishwa kwenye moto, likayeyushwa, likatoka hilo dude, kayeyushwa na hapa napo ikatoka hapa, haya hivi vidude vidude hapa, pamoja na hayo mafeni kadhalika na hivyo viti. Ndio unaviona nao unaviona ni vizuri, ukiviona dukani unavitamani na vitolea mapeni, lakini kuna mahali vimetolewa. Sasa na wewe nawe, ili uonekane wa thamani mbele za Kristo, ulistahili upitie katika majaribu na mitihani, ndipo utaonekana wa maana mbele za Kristo. Sifu Yesu Kristo. Hatukuitiwa raha duniani, hatukuitiwa raha. Raha haitatufanya tuonekane watu wa heshima mbele za Yesu na maendeleo ambayo tunaahidiwa hapa duniani. Haya maendeleo ambayo Tunaahidiwa na wanadamu hayawezi kutufanya tukaonekana wa maana mbele za Yesu. Sifu Yesu Kristo. Lakini dhiki na tabu kwa ajili ya jina la Yesu yatutengenezea utukufu mbele za Kristo. Kwa hivyo andiko limetuambia ni lazima. Kwa hivyo ili umuone Yesu na ili wewe uonekane wa maana mbele za Kristo, maana akina Danieli na akina Abednego walionekana wa maana na wenye heshima baada ya kwamba kuna mahali walikuwa wamepitia. Walionekana watu wa heshima, na hata sasa hivi sisi pia tunawaheshimu kwa sababu ya kile kitendo walichofanya, kwa sababu ya ile hali waliopitia. Sisi nasi leo tunawaheshimu. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo heshima ambayo utapata wewe ni kwa sababu ya hali hizi ambazo duniani unapitia. Kwa hivyo usiogope, maana Yesu amesema atakuwa pamoja nawe. Ni yeye amesema kwamba ukipitia kwenye maji mengi atakuwa pamoja nawe. Ukipitia kwenye wapi? Kwenye moto hautaungua. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Anasema kwa hivyo kama kuna mtu anastahili aungue wa kwanza katika moto, Yesu anastahili ateketee yeye kwanza, ndio wewe uteketee. Katika ile gharika unayopitia, ni Yesu alistahili kwanza adidimie, anywe maji, ndio nawe ukunywe. Tumsifu Yesu Kristo. Maana huyu yuko pamoja nawe, na yeye hatakubali kunywa maji, yeye hatakubali ateketee kwanza. Anasema yeye ni moto ulao. Kwa hivyo akiingia kwa moto, moto lazima utazima. Tumsifu Yesu Kristo. Na kwa kuwa haya yote ndiye ndo aliyaumba, maana yeye ndiye neno, basi iwe ni katika maji, maji lazima yatulie. Kwa hivyo katika dhiki yote ambayo unapitia wewe, fahamu ya kwamba wapitia hayo ukiwa pamoja na Yesu, wala hauko peke yako. Amina. Sifadhaike ukajiuliza maswali, oh, watu wa kwetu wamenikataa, sijui nini, oh, wananifanya hivi, oh, sijui nini, ndugu zangu naona hapa mambo yamezidi, niombeeni, maana watu wa kwetu wamenikataa. Hiyo tuombe. Msifu Yesu Kristo.
Amina.
Hiyo haistahili kuombwa. Hatustahili tuombe kwa sababu wewe umeachwa. Sasa tuanze kuomba hapa, Yesu, naomba familia yake mrudishie huyu dada ili wapendane na familia yake, irudishe familia yake. Hiyo hatuombi, lakini tutaomba moja kwamba Yesu mtie nguvu huyu dada asimame, awe jasiri, asonge mbele na wewe asikuache. Hiyo ndio maombi ambayo tunaomba. Amina. Ili maana kwa hayo ndio ndivyo unavyonolewa wewe na kufanyika kuwa mwenye nguvu na jasiri. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo shetani, kwa ule ujumbe wa brother wenye ambao ametuelezea hapo, shetani lazima atatuudhi. Lazima atatuudhi sisi tukiwa duniani. Lakini tukiwa na Yesu sisi ni washindi, maana ametupa gongo la kumtwanga shetani mpaka apotee. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Lakini unajua hiyo imepewa nani? Imepewa yule aliyemwamini Yesu. Basi hebu ngoja, kwa sababu ya hiyo fungua Isaya 54. Fungua pale Isaya 54. 54. Umefungua pale. Ngoja nisome tu haraka haraka. Mstari wa 11 unasema, ewe uliyeteswa, uliyerushwa na tufani, usiyetulizwa, tazama, nitaweka mawe yako kwa rangi nzuri, nitaweka misingi yako kwa yakuti samawi. Nami nitaifanya minara yako ya akiki nyekundu, na malango yako ya almasi, na mipaka yako yote ya mawe yapendezayo. Na watoto wako wote watafundishwa na Yesu. Unaona? Watoto wako watafundishwa na nani? Oh, si head teacher, si principal. Watafundishwa na Yesu. Watoto wako watafundishwa basi. Na hata sasa wanafundishwa na Yesu. Roho Mtakatifu anawafundisha.
Na watoto wako wote wote watafundishwa na Yesu, na amani ya watoto wako itakuwa nyingi. Utathibitika katika haki, utakuwa mbali na kuonewa, kwa maana hutaogopa, na mbali na hofu, kwa maana haitakukaribia. Tazama, yamkini watakusanyana, lakini si kwa shauri langu. Watu wowote watakaokusanyana juu yako wataanguka kwa ajili yako. Tazama, nimemuumba muhunzi avugutaye moto wa makaa, akatoa silaha kwa kazi yake. Nami nimemuumba mharibu ili aharibu. Kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka juu yako katika hukumu utauhukumu kuwa mkosa. Huu ndio urithi wa watumishi wa Yesu, na haki yao inayotoka kwangu mimi, asema Yesu. Tumsifu Yesu. Maneno matamu sana hayo ambayo Yesu anatuzungumzia, ya kututia nguvu sana. Anasema wewe uliyeteswa, wewe mpaka utateswa, wewe uliyeteswa, wewe uliyerushwa na tufani usiyetulizwa, yaani duniani umepitia mahangaiko, dhiki na tabu na shida zote umepitia. Anasema wewe uliyepitia hayo yote, anasema tazama, nitaweka mawe yako kwa rangi nzuri, nitaweka misingi yako kwa yakuti samawi. Tumsifu Yesu Kristo. Yaani Yesu naye kwa sababu ya hizo hali ambazo umepitia, anaahidi kukuimarisha. Maana huo ni utukufu ambao utavalishwa pamoja na kuimarishwa katika imani. Tumsifu Yesu Kristo. Mawe yako, mawe ni sisi wenye tuko hapa, maana hili ni kanisa linazungumziwa. Tumsifu Yesu Kristo. Nami nitaifanya minara yako ya akiki nyekundu na malango ya almasi na mipaka yako yote ya mawe yapendezayo. Na watoto wako wote watafundishwa na Yesu, na amani ya watoto wako itakuwa nyingi. Utathibitika katika haki, utakuwa mbali na kuonewa, kwa maana hutaogopa, na mbali na hofu, kwa maana haitakukaribia. Tazama, yamkini watakusanyana, lakini si kwa shauri langu. Watakusanyana au wachawi au waganga, maajenti, wote wanakusanyana kila wakati, wakikaa katika vikao, wanakaa katika vikao kwa sababu ya uko wewe, wakisema tumfanyeje huyu ili aache kuomba sana, maana anaomba sana. Asubuhi ameomba, sasa ametoka kuomba sasa hivi tena anaomba tayari, mchana ndo huyo, jioni, usiku hata ndo kabisa. Tutafanyaje huyu ili tumzime? Aache hii kuombaomba, hii anasumbua huyu. Sifu Yesu Kristo. Wanakusanyana kule wakipanga hiyo mipango. Sifu Yesu Kristo. Wanapanga tutafanyaje hawa watu, maana hawaachi, hawaachi, kila wakati ni wao tu, injili, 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 injili. Tutafanya mbinu gani? Wana discuss pale kuzimu, tufanye mbinu gani ili tukaweze kuwafadhaisha hawa watu. Mwingine anasema wacha tupange njama, mimi nitatengeneza njozi ya uongo, nitaenda. Mwingine naye anasema na mimi nami nitaenda nitoe unabii pale wa uongo. Mwingine naye anasema na mimi nami nitafanya kila juhudi, na kisha nimeenda pale nimewahubiria neno. Hiyo ni mipango wanapanga, napangiwa wewe. Mwingine anasema na mimi nami nitaenda pale nihakikishe naifinya vile vitoto vipige nduru, ili wale wamama watoke nje wakanyonyesha watoto wasisikie neno. Mwingine naye anasema na mimi nitaenda pale nisukume usingizi walale wote wasilisikilize neno. Hiyo ni mipango wanapanga huko kuzimu. Tumsifu Yesu Kristo. Hilo ni jeshi, wanapanga jinsi ya kuharibu. Tumsifu Yesu Kristo. Anasema watakusanyana, lakini si kwa shauri langu. Sijawashauri, sijawashauri. Tumsifu Yesu Kristo.
Lakini hata hivyo wakifanya hayo yote, anasemaje Yesu? 16, tazama nimemuumba muhunzi avugutaye moto wa makaa, akatoa silaha kwa kazi yake, nami nimemuumba mharibu ili aharibu. Hivyo amemuumba shetani na mawakala wake na jeshi lote, amewaumba wao, yeye ndo amewaumba Yesu. Anasema lakini pamoja na kwamba amewaumba, anasemaje 17? Kila silaha ile ambayo wameitengeneza sasa, kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa. Kwa hivyo ndunguri wanayopiga kule, piga ramli zao na ndunguri zao zote wanafanya, lakini hizo hazitafanikiwa. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini ni kwa wale ambao wana sheria ndani yao, wale wenye sheria ndani yao ndio ambao watasimamishwa vizuri. Tumsifu Yesu. Kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka juu yako katika hukumu utahukumu kuwa mkosa. Na ndio maana hata tukiwa kama hapa, huwa tunapiga maombi ya kuharibu kila kazi zote za yule mwovu shetani, na kweli zinaharibika. Tumsifu Yesu. Usione tukitwanga maombi hapa tukisema tunaharibu kazi za waganga, ukaona haziharibiki. Zaharibika kwelikweli, zinaharibika kwelikweli. Ukisema mashetani tunawateketeza, kweli wanateketea. Makusudi yao yote tunayazima, kweli tunazima. Hata kama wamepanga mipango yao, unaona tu wanakosana wenyewe, maloya, wabunge wanakosana. Nadhani wanakosana na nini? Yale maombi. Na kanusha njama zao, na kanusha mipango yao. Umekanusha kweli, haisimami. Kama wewe ni mwenye haki, haisimami. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo amemuumba mhunzi atengezaye silaha, amemtengeneza yeye. Lakini anasema pamoja na hayo yote, kila silaha itakayoinuka kinyume chako haitafanikiwa, na ulimi unaotamka huko kuzimu kinyume chako utahukumu kuwa mkosa. Tena anasemaje? Anasema maana huo ndio urithi, huu ndio urithi wa watumishi wangu. Kwa hivyo tumepewa urithi, urithi ni wetu. Hizi nguvu, lile gongo la kumtwanga shetani ni haki yetu tuwe nalo. Ukikosa hilo, ujue, chunguza sasa. Kama umekosa lile gongo la kutwanga yule joka, unastahili uchunguze sasa. Maana kabla ya yeye kuwa na lile gongo, aliona ameteswa sana na yule mzee. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo unafaa uchunguze ni wapi kuna shida, ili utengeneze njia zako. Maana ukimaliza tu utapokea gongo. Ni ule uwezo, ni zile nguvu, yale mamlaka uliopewa. Nimewapa amri ya kukanyaga inge na nyoka na nguvu zote, nguvu zote zote, ziwe za wachawi, ziwe za waganga, Freemason, Illuminati, kina nani, nguvu zote umestahili kuangusha wewe chini. Kwa hivyo nguvu ya mganga haistahili kukutesa hata kidogo mahali popote pale. Nguvu ya mchawi haistahili kukutesa. Ikikutesa sasa, rudi nyuma, angalia ni wapi umeharibu wewe na muumba wako, tengeneze. Tumsifu Yesu Kristo. Nguvu ya Freemason haistahili kukutesa. Ikikutesa kama hapa ikitutesa, ujue huwa labda tumekosa kuisikiliza sauti ya Yesu. Labda Yesu alituletea ujumbe na ule ujumbe tukaudharau, tukauacha, hatukuufuatilia, yakatokea. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini uwezo na nguvu na mamlaka ametupa Yesu. Na ni tishio, ukiona kuzimu inasema kwamba hawa watu wametushinda, unadhani wameshindwa na kitu gani? Ni ule utukufu ambao Yesu ameachilia hapa. Tumsifu Yesu Kristo. Huo ndio tishio. Kwa hivyo wacha walete mawe, maana ni silaha wametengeneza. Wacha walete mawe, lakini sasa nawe umeelewa kwamba wanaleta mawe, na wewe nawe nenda katwange maombi sasa, lipua mawe yote, Yesu akapate kuinuliwa. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo anasema huo ndio urithi wangu niliowapa watumishi wangu. Tumepewa urithi, na huo ndio urithi wetu tukiwa hapa duniani. Huo ndio urithi wetu hapa duniani.
Wanatutesa, lakini nasi tutawaonyesha. Ni wale manabii wawili waliopewa nguvu, hata anasema waliwatesa wale wakao katika uso wa nchi kwa kila pigo walilotaka waliwatesa. Msifu Yesu. Kwa hivyo watatufanya, watatutesa na wao mahali, lakini hata sisi nasi lazima nasi tutawatesa. Lazima nasi tutasimama kwa sababu Yesu ametupa hilo gongo. Amina. Kwa hivyo mpendwa, hebu angalia sehemu zako vizuri, angalia njia zako, na si wakati wa kufadhaika na kuogopa. Weka mbali mambo ya uoga. Naogopa kitu gani? Ugonjwa ukija, ugonjwa umekuja tu na umekuja kutesa mwili, au kustahili wewe uogope ugonjwa. Tumsifu Yesu Kristo. Ugonjwa si wa kuogopa, bali katika ugonjwa istahili kumwinua Yesu katika ule ugonjwa. Maana hata Ayubu alikuwa mtakatifu sana, lakini si ugonjwa ulimpata. Ukisoma maandiko, hata Elisha alikuwa mgonjwa, lakini alimtumikia Yesu katika ule ugonjwa hivyo hivyo. Tumsifu Yesu. Usifadhaike. Shikwa na kuhara kidogo, wewe basi unahangaika. Kichwa kidogo, wewe unahangaika. Pate usingizi. Msifu Yesu Kristo. Twanga maombi, twanga maombi. Umepewa silaha, piga goti, mwite Yesu. Na kama kuhara ilikuwa imekuja labda ikuondoe duniani, basi ilikuwa hiyo ndiyo tiketi ya wewe kumuona Yesu. Ikiwa ni kichwa kilikuwa kikuondoe duniani, kitakuondoa duniani hata ukimeza capsules 20. Kichwa kitakuondoa duniani. Maana Yesu alipiga muhuri mbinguni akasema kichwa kitamuondoa Pascal. Hata nimeze action ngapi, kichwa kitaniondoa duniani. Hata wakanipasue kichwa wanifanyie surgery. Kama Yesu alipanga ni kichwa kiniondoe, nakwambia watu watashangaa. Nitaondoka pamoja na kwamba wamenipasua kichwa. Nitaondoka. Maana Yesu alipiga muhuri kwamba nitaondoka duniani na kichwa. Inaweza kuwa hata nitaondolewa na kidole tu, kifinywe na mlango tu, kiweze kiniume mpaka kiniondoe duniani. Maana Yesu alipiga muhuri hiyo. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo tuache kufadhaika, lakini katika hali zote twastahili kumuona Yesu. Stahili kumuona Yesu. Na tumuinue Yesu katika hayo ya kwamba yeye anastahili. Amina. Wacha kuogopa mpendwa. Badala kuomba, watu wao wanakuwa waoga mpaka wanakosa kuomba. Kwa waoga mpaka wanakosa kuomba. Uoga ni kitu mbaya. Sifu Yesu Kristo. Lakini hiyo inastahili itoke kabisa, kabisa kabisa, itoke kabisa. Isiwe ndani ya mtu. Maana shetani ana vitisho. Shetani ana vitisho sana. Anakutishia, maana hata kwa ile njozi alikuwa anamtishia yule brother. Namwambia hutoshi kitu wewe, ni vitisho, lakini shetani hana kitu. Unaona mara nyingi anakutishia, anakutishia, lakini mkisimama pale na kuomba na tuseme tunakuteketeza sasa hivi, atapiga nduru yeye. Na amesema sahihi hapo kwamba huniwezi, huniwezi, nina nguvu mimi, nina nguvu. Lakini simama katika maombi sasa hivi atapiga kelele. Tumsifu Yesu. Shetani aachi kuti, yani yeye ni mtu wa vitisho, anakutishia ili uogope. Ukiogopa amekuwahi. Maana hayo ndio mambo tuliyofundishwa. Shetani kazi yake ni kutishia, kushawishi na kufanya nini? Na kukejeli. Anapenda kukejeli sana shetani. Anapenda kudharau sana. Akudharau, anaweza kukudharau akakudharau kweli kweli. Kwa hivyo ukikosa kuwa makini na wewe unajiona si chochote, maana kwambia wewe si kitu, mimi nilikuwa nataka fulani, wewe huna nguvu, Wewe una nguvu, lakini anakufanya vile ili ufadhaike, muache yule pepo. Lakini wewe ulikuwa usimame useme, basi kama sina nguvu, ngoja nikuonyeshe kwa jina la Yesu. Sasa hivi atashindwa. Tumsifu Yesu. Kwa hivyo ndio kazi ya shetani hiyo, akudharau, kazi yake na kudharau na ya kushawishi, anakubembeleza kama vile alivyomshawishi Samsoni. Alimshawishi mara nyingi Dalila mpaka akakubali. Ndio kazi ya shetani. Amina. Kwa hivyo sitaki kwenda mimi zaidi ya hapo, napenda nikomee pale, lakini ni vizuri tuangalie sana. Ujue Yesu anakupenda na Yesu anataka uende pamoja nao, lakini kwanza uoga ukae kando na usimame wewe kwa nguvu ya Yesu, maana Yesu ameweka nguvu ndani yako ili aende pamoja nawe. Amina. Kwa hivyo mimi nitaachia pale na sema Yesu awabariki sana.